Naam, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ametia saini na kufanya sheria marekebisho ya mswada wa bima mwaka 2023. Mswada huo uliowasilishwa naye mbunge wa Kikuyu ambaye ni kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah uliidhinishwa na bunge tarehe 25 mwezi Oktoba na unalenga kuimarisha uwajibikaji katika makampuni ya bima na uzingatifu wa majukumu ya uaminifu na kitaaluma kwa wasimamizi wakuu. Sheria hii itachangia mabadiliko katika usimamizi na malipo ya madai ya bima, kwani inapendekeza kuwa mkurugenzi, afisa mkuu au hata wasimamizi wa kampuni ya bima wanaokosa kulipa madai ya bima pasipo uhalali wa kisheria wana hatia.
The Supplementary Appropriations Bill, National Assembly Bill number 71 of 2023, was passed by the National Assembly on 21st November 2023. The bill anchors the administration's fiscal consolidation plan by rationalizing the appropriations made in financial year 2023-2024 budget. Sir, second bill, the Insurance Amendment Bill, National Assembly Bill number 18 of 2023, was passed by the National Assembly on the 25th October 2023. The bill marks a bold step in our national quest to enhance accountability within the insurance sector. This endeavor will also be realized through amendments to the Insurance Act Cap 487 that provide for offenses and penalties relating to management of insurance companies. As a consequence, these amendments are expected to increase observance of the insurance fiduciary duties as well as responsibilities by senior managers of insurance companies to policyholders' funds.